Name is Kizibo Media, aka Mchau Sharobalo. Bombo kila mkuu.
Naam.
Nina umbea kutoka Wizara ya Umbea.
Umbea gani huo?
Mbum. Yule kijana aliyepotea muda mrefu leo hii amerudi. Hivyo basi ni wakati wake wa kumla nyama. Nyama hiyo. Naam. Nafurahi hiyo siku.
Umbea tu.
Taarifa hizo siongeni kwangu. Habari zake tayari ninazo. Nitafute umbea mwingine.
Haya.
Ni kweli mkuu, inabidi tumle nyama haraka sana kabla hajapoa.
Kweli mkuu.
Kelele! Nasema muda wako ukifika kumleta kilingeni, tawapeni taarifa. Poteni!
Sasa hivi naye. Suifati hiyo nyama tule sisi hapa.
Umbea haliwi na muda wake bado. Mkuu amesema muda wake bado haliwi. Kamwene mkuu, kamwene. Kamwene mkuu, kamwene. Kamwene mkuu, kamwene. Kamwene mkuu, kamwene.
Naona ni hapa tumefika. Naona hapa ndipo walipolala wazazi wako. Ni hapa mwanangu tumefika. Ni hapa. Ni hapa. Jikaze usilie. Nikatafuta tafuta huko tukuni. Lakini jikaze. Haya ni ya dunia. Huwa yanatokea kwa kila mtu. Jikaze.
Mama. Kwa nini mliondoka bila Mama. Mama.
Kwa nini umenizuia?
Mkuu amesema muda wako wa kufa bado hujafika.
Kwa nini umenizuia?
Nakwambia mkuu amesema muda wako wa kufa bado hujafika, unielewi?
Na kuni nazo nimekosa mwanangu. Tulia. Haya ni ya dunia, waya yanamtokea kila mtu. Nyamaza, nyanyuka twende nyumbani.
Nimefikaje huku? Huku ni wapi?
Kaka, mambo
Safi dada.
vipi? Mbona uko hapo, uko unaogelea?
Hapana dadangu. Ni historia ndefu kidogo. Yaani nilikuwa nimelala. Lakini nashtuka asubuhi nipo huku ziwani huku.
Itakuwa mambo ya kishirikina hayo.
Ushirikina?
Ndio, lakini usijali, nitakusaidia. Kwani unakaa sehemu gani?
Dadangu, yaani mimi ni mgeni huku. Na hapa nilipo sina hata hela. Utanisaidia, utanipa nauli?
Mambo kitu gani? Roho mbaya tu. Sasa kwa nini ulinizuia nisimuue?
Mkuu alisema muda wake wa kufa bado hujafika.
Au unamtaka nini?
Kwani kwa namtaka, wewe inakuhusu?
Umtake, usimtake, lazima tuamla nyama upo.